Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa. Kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unatembelea, basi bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea ili tuendelee kwa wote siku zote. Asante. Bwana, klabu ya soka ya Simba imeweza kutoa taarifa ambayo imekwenda kwenda kuwashtua watu wengi, pengine kutokana na kwamba watu hawakuweza kutegemea kama kwa muda huu wangeweza kwenda kufanya kutoa taarifa hiyo. Klabu ya soka ya Simba imekwenda kutambulisha kocha ambaye atakayekuja kuinoa klabu hiyo, na soon tu ataanza majukumu yake, kwa sababu Simba wanatakiwa kwenda pre-season. Kwa hiyo watakwenda na kocha wao ili kwenda kuanza mipango yao ya kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa, lakini pia licha ya kutetea ubingwa wanakwenda kuwa vizuri kama vile watu ambavyo wamewazoea. Ukiangalia huyu kocha ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kwenda kufanya vizuri katika ligi tofauti tofauti hapa barani Afrika. Umri wake ni umri wa miaka 43 huyu kocha. Ukiangalia ni kocha ambaye alishawahi kufundisha Orlando Pirates, lakini sasa hivi ni kocha wa klabu ya soka ya Simba. Tukienda kuangalia katika transfer market, taarifa zake kwa mujibu wa transfer market, huyu kocha alikuwa assistant manager wa Raja Casablanca, ambako tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe 21 mwezi Mei mwaka 1981. Ana umri wa miaka 43. Uraia wake ni South Africa, lakini katika kujiunga katika ukocha ana kama wastani wa 0.5 years. Kwa hivyo yeye hana uzoefu mkubwa sana katika kusema kwamba amefundisha timu nyingi, lakini ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya vizuri na timu kubwa kubwa. Ukiona average team of coach kafanya 0.5 year. Preference formation yake kubwa zaidi 4-2-3-1. 4-2-3-1, na maana mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, lakini kuna viungo washambuliaji watatu ambao kuna muda wanakuwa kama mawinga na mbele anasimama mtu mmoja. Lakini former player, yani former player yake ni center forward ambayo yeye ndiko alikotokea kuwa kama mchezaji kwa kipindi hiko. Taifa lake na sehemu ya kwamba name in home country, Frederick Davis, hiyo ni full name lake, lakini tarehe ya kuzaliwa kama nilivyokuambia Mei 21 mwaka 1981. Sehemu aliozaliwa Cape Town, Western Cape. Lakini pia citizenship yake, uraia wake ni South Africa. Lakini average team of coach kama hivyo nilivyokuambia, coaching license ana UEFA Pro license, lakini preferred formation ni hiyo hapo 4-2-3-1. Lakini pia ukija katika timu ambazo ameshawahi kufundisha huyu kocha, ameweza kufundisha timu nyingi sana, ameweza kufundisha timu nyingi mno. Ukiangalia hapa lakini katika transfer history yake tarehe 4 mwezi wa 5 Julai 1 2004, huyu alikuwa katika timu ya Vasco da Gama. Lakini kabla ya hapo Julai 1 2004 alikuwa katika timu Avende Atletico. 2005 akaenda Silver Stars, lakini akaenda kama mchezaji huru mwaka 2007 Januari 1 alikwenda katika timu Maritzburg United kama free transfer. Tarehe 11 yani 2011 12 Juni 30 2012 akaenda kumaliza huo mkataba. Lakini ukiangalia katika kocha, amekuwa kocha msaidizi wa Maritzburg United mwaka 2012 2013 Julai 1 2012 mpaka Julai 12 2014. Kwa hivyo hapo amedumu kwa misimu miwili kama assistant manager. Lakini pia ameenda kuwa kama assistant manager wa B14 Celtic ambako 2013 14 na 14 15 akajiunga Januari 13 2014, akaenda kumalizana nao Disemba 15 2014. Lakini Chippa United nako alikuwa kama assistant manager ambako 2014 15 akajiunga Januari 7 2015, akaenda kuachana nao Juni 30 2015. Kwa unaona ni kocha ambaye huwa hakai sana katika timu. Lakini pia akarudi tena Maritzburg United kama assistant manager 2015-16. Julai 2 akajiunga 2015, Septemba 14 2015 akaenda kuachana nao Maritzburg, akaenda sasa kama caretaker manager 2015-16, Septemba 15 baada ya 14 kumaliza mkataba, Septemba 15 2015 akaenda kuwa hiyo nafasi nilikwambia caretaker manager, akaenda kukaa katika nafasi hiyo. Lakini pia akaenda tena hapo hapo Maritzburg United akawa kama assistant manager 2015-16, Septemba 25 2015 mpaka Novemba 30 2015. Maritzburg tena wakamrudisha kuwa kama caretaker manager ambako 2015-16 Disemba 1 2015 wakaweza kumpa nafasi hiyo mpaka Disemba 27 2015. Lakini pia akaenda hapo hapo Maritzburg United akawa kama assistant manager katika timu hiyo 15-16 Disemba 28 2015 mpaka kuanzia Novemba kuanzia Disemba 28 2015 mpaka Novemba 24 2016. Maritzburg hiyo hiyo akawa kama caretaker manager 2016-17 Novemba 24 2016 mpaka tarehe mpaka Januari 9 2017. Lakini pia Maritzburg hiyo United akawa kama assistant manager Januari 10 2017 mpaka Machi 22 2017. Lakini pia Maritzburg hiyo hiyo Machi 23 akajiunga kama caretaker manager, lakini akaja kumalizana nao Juni 30 2017. Maritzburg hao wakampa kama manager sasa, baada ya kupita nafasi zote akaanza kuwa manager 17-18 Julai 1 2017, lakini mpaka Disemba 24 2018. Ukiangalia timu ambazo ameshawahi kuwa manager ni timu ya kwanza Orlando Pirates 2018-19 ambako Januari 15 2019 akajiunga nao mpaka Agosti 16 2021. Orlando Pirates pia akawa kama manager. Mwanzo alikuwa assistant manager, sasa akawa manager tarehe 17 mwezi wa 8 2021 mpaka Juni 30 2022. Lakini pia akawa kama assistant manager wa Loco Moscow 2022-23 ambako Septemba 27 2022 akajiunga nao mpaka Septemba mpaka Oktoba 9 2022 akamalizana nao. Baada ya hapo akauli zake Maritzburg United ambako 2022-23 Novemba 14 2022 akaenda kujiunga nao mpaka Juni 30 2023 ndipo akaenda kumalizana nao. Lakini sasa huyu kocha akaenda zake Raja Casablanca kama assistant manager na mkataba wake ulikuwa unaisha Julai 1 2023 ambako sasa hivi tayari umeshaisha na Simba wamemchukua kawa kama kocha wao mkuu. Unaona maoni gani kwa hizo takwimu nilizokutajia? Kocha huyu Fadlu Davids, je, anafaa kuja kuwa kama kocha wa Simba ama Simba wangeangalia kocha mwingine ambaye anaweza kuwa na uwezo mkubwa zaidi? Dondosha komenti yako, mimi nitakwenda kupita nayo na nitakwenda kuisoma kadri vile ninavyoweza. Tuendelee kusubscribe, kusapotiana ili tuendelee kwa wote siku zote katika chaneli yako pendwa. Lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele kwa kupata habari kede kede kutoka hapa, kwani hautopita na habari zote. Habari za town zinatokea hapa. Asante, mpaka wakati mwingine.